Tunaanzia jijini Dodoma, na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia. Weza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Hatimaye Faustine Ndugulile atumbuliwa. Daktari Ndugulile ametolewa kwenye uwaziri wa Jamhuri wa Muungano wa Tanzania. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amemteua Daktari Ashatu Kijaji kuwa waziri wa habari, mawasiliano, teknolojia. Anachukua nafasi ya Daktari Faustine Ndugulile ambaye uteuzi wake umetenguliwa. Ni taarifa kutoka jijini Dodoma. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amemteua Daktari Ashatu Kijaji kuwa waziri wa habari, mawasiliano na teknolojia. Tukibaki hapo hapo jijini Dodoma, Daktari Stergomena Tax ateuliwa kuwa waziri wa ulinzi. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amemteua Daktari Stergomena Tax kuwa waziri wa ulinzi na jeshi la kujenga taifa. Anachukua nafasi ya Elias John Kwandikwa aliyefariki dunia mwezi Agasti mwaka 2021. Ni taarifa kutoka jijini Dodoma. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amemteua Daktari Stergomena Tax kuwa waziri wa ulinzi na jeshi la kujenga taifa. Naye January Makamba awa waziri wa nishati. Rais wa Jamhuri wa Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan akiendelea na uteuzi aliofanya amemteua January Makamba kuwa waziri wa nishati akichukua nafasi ya Daktari Medard Kalemani ambaye uteuzi wake umetenguliwa. Ni tukibaki hapo hapo jijini Dodoma katika uteuzi wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amemteua January Makamba kuwa waziri wa nishati akichukua nafasi ya Daktari Medard Kalemani ambaye uteuzi wake umetenguliwa. Naye Daktari Felicia Mlisi, Profesa ya Kilangi. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika uteuzi zake ameendelea amemteua aliyekuwa jaji kiongozi Mahakama Kuu Daktari Eliezer Feleshi kuwa mwanasheria mkuu wa serikali. Anachukua nafasi ya Profesa Adelardus Kilangi ambaye ameteuliwa kuwa balozi. Ni habari kutoka jijini Dodoma. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amemteua aliyekuwa jaji kiongozi wa Mahakama Kuu Daktari Eliezer Feleshi kuwa mwanasheria mkuu wa serikali. Naye Profesa Makame Mbarawa ateuliwa kuwa waziri wa ujenzi. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akiendelea katika teuzi zake amemteua Profesa Makame Mbarawa kuwa waziri wa ujenzi na uchukuzi. Aliyekuwa waziri wa wizara hiyo Mhandisi Daktari Leonard Chamuriho uteuzi wake umetenguliwa. Ni taarifa kutoka jijini Dodoma. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amemteua Profesa Makame Mbarawa kuwa waziri wa ujenzi na uchukuzi. Na taarifa kutoka jijini Dar es Salaam, serikali yatoa shilingi bilioni 97 kupambana na kifua kikuu. Katika kuendeleza mapambano dhidi ya maambukizi ya kifua kikuu TB, serikali imetoa shilingi bilioni 97 ili kuimarisha huduma ya afya vijijini, ikiwa ni pamoja na kupata takwimu sahihi. Naibu Waziri wa Afya Daktari Godwin Mollel amesema wizara inatarajia kuwafikia watu wengi na kutumia mobile clinic kwa kuwa matarajio ni kutokomeza ugonjwa wa kifua kikuu ifikapo mwaka 2030. Daktari Saitore Laizer aliyemwakilisha mganga mkuu wa serikali amesema TB bado ni tishio nchini, ingawa watu wengi hawajui TB inaua na itaendelea kuua juhudi za makusudi zisipochukuliwa kwa haraka. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Katika kuendeleza mapambano dhidi ya maambukizi ya kifua kikuu TB, serikali imetoa shilingi bilioni 97 ili kuimarisha huduma ya afya vijijini, ikiwa ni pamoja na kupata takwimu sahihi. Na IGP Sirro polisi kukagua madrasa na Sunday skuli. Mkuu wa jeshi la polisi Tanzania IGP Simon Sirro amesema watakuwa wakipitia katika nyumba za ibada kukagua mafunzo yanayofundishwa watoto wa madrasa na shule za Jumapili, Sunday School. IGP Sirro ameongeza kuwa hatua hiyo ni kutaka kufahamu aina ya mafundisho yanayotolewa maeneo hayo, jambo ambalo amejifunza Rwanda alipokwenda kwa ziara ya siku 4. Amesema watahakikisha viongozi wa dini na timu za kupambana na makosa ya kigaidi kuona namna kupitia mafunzo hayo kuona kama yanawajenga au yanawabomoa. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Mkuu wa jeshi la polisi Tanzania IGP Simon Sirro amesema watakuwa wakipitia katika nyumba za ibada kukagua mafunzo yanayofundishwa watoto katika madrasa na shule za Jumapili, yani Sunday School. Nao wasimamizi wa uchaguzi watakiwa kuwa na weledi kuepusha migogoro. Mkurugenzi wa uchaguzi Tume ya Taifa Uchaguzi NEC Daktari Wilson Mahera amewataka wasimamizi wa uchaguzi mdogo kuwa weledi ili kuepusha migogoro. Wasimamizi wanatakiwa kuteua watendaji wa uchaguzi wa rekodi na sio urafiki au undugu. Uchaguzi mdogo jimbo la Konde, Zanzibar, Ushetu, Shinyanga pamoja na kata 10 za Tanzania bara unatarajiwa kufanyika Oktoba 9 mwaka 2021. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Mkurugenzi wa uchaguzi wa Tume ya Taifa Uchaguzi NEC Daktari Wilson Mahera amewataka wasimamizi wa uchaguzi mdogo kuwa weledi ili kuepusha migogoro. Na taarifa kutoka nchini Afrika Kusini kulegeza kanuni ya kudhibiti COVID-19. Rais Cyril Ramaphosa amesema kanuni zilizowekwa kudhibiti mlipuko zitalegezwa kuanzia Septemba 13 kutokana na maambukizi kupungua. Amesema japokuwa wimbi la tatu ambalo linachochewa na kirusi corona aina ya Delta halijaisha, taifa hilo linashuhudia maambukizi yakishuka katika wiki kadhaa zilizopita. Rais Cyril Ramaphosa amewataka wananchi kujitokeza kupata chanjo, akisema kuna dozi za kutosha, lakini takriban watu milioni 7 pekee kati ya milioni 60 ndio wamechanjwa kikamilifu nchini Afrika ya Kusini. Ni taarifa kutoka nchini Afrika ya Kusini. Rais Cyril Ramaphosa amesema kanuni zilizowekwa kudhibiti mlipuko zitalegezwa kuanzia Septemba 13 kutokana na maambukizi ya COVID-19 kupungua. Na taarifa kutoka nchini Afghanistan, Taliban sio lazima wanawake wawepo kwenye baraza la mawaziri. Msemaji wa Taliban Saidi Zulekha Hashimi amesema hawaondoi uwezekano wa kuwashirikisha wanawake katika serikali yao, japo sio lazima kwa wanawake kuwepo kwenye baraza la mawaziri. Serikali mpya ya Taliban imetangaza kuwaruhusu wanawake nchini Afghanistan kuendelea na masomo katika vyuo vikuu, lakini madrasa yatatenganishwa na watakuwa wakivaa hijabu. Abdul Nishani Hasani ametangaza sera hiyo mpya katika mkutano wa waandishi wa habari siku chache baada ya Taliban kutangaza serikali mpya. Ni taarifa kutoka nchini Talibani. Msemaji wa Taliban Saidi Zulekha Hashimi amesema waondoe uwezekano wa kuwashirikisha wanawake katika serikali yao, japo sio lazima kwa wanawake kuwepo katika baraza ila mawaziri. Na katika michezo na burudani, Yanga yapoteza dhidi ya Rivers United. Klabu ya Dar es Salaam Yanga Afrika ya Tanzania imefungwa goli 1-0 na klabu ya Rivers United ya Nigeria kwenye mchezo wa kwanza wa ligi ya mabingwa Afrika hatua ya awali. Timu hizo zitakutana tena Septemba 19 mwaka 2021 katika mchezo wa marudiano utakaochezwa nchini Nigeria. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Klabu ya Dar es Salaam Yanga Afrika nchini Tanzania imefungwa goli 1-0 na klabu ya Rivers United ya nchini Nigeria kwenye mchezo wa kwanza wa ligi ya mabingwa Afrika katika hatua ya awali. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia. Weza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Tukutane tena wakati mwingine.